Sasa bwana Somo, kama wako nje upendi mipira wala nini hapa kudunia hapa, we unapenda nini eh? Unakipenda wako nini? Basi takuwa wewe unapenda hivi, wewe hapo unapenda hivi.
Ah, ndugu yangu
Ndio. Wewe sela wewe, nahisi ndio nimegusa huko.
nakuja.
Uzito huu utakuwa masiwa. Haya masiwa. Nelo hapa njikufaidi.
Mke wangu, sasa unaonyesha nidhamu gani mbele ya mgeni? Hem, tuwe tukafutari. Alafu futari ni sadaka.
Sadaka? Sadaka hiyo mume wangu kila siku kwetu tu. Alafu tulishakubaliana kwamba umwambie. Lakini naona kila siku anakuja, inaonekana hujamwambia bado eh?
Kwani kuna shida gani? Kuna siku yoyote ambayo umenitengea futari nikala nikakulalamikia sijashiba? Kila siku mbona mimi nashiba mke wangu? Anapunguza nini ya kila tu hapa na sisi? Hem, basi usiwe hivyo kipenzi. Twende tukafuturu naye, sawa?
Shida sio hilo, sisi ni wanandoa. Kuna muda inabidi tufutari peke yetu, hata nionyeshe mahaba jamani, muda na kulisha na kufanya nini. Lakini kila muda aftari yeye yupo tu. Ongea naye bwana, mimi nishachoka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa leo nisikilize mimi mumeo. Twende tukafutari naye pale, sawa? Alafu mimi nitapata wasaa nitazungumza naye. Hatakuja tena nakuahidi.
Kweli unaniahidi?
Eh, hatakuja.
Sawa, fanya hivyo.
Ila sasa tukienda hapo onyesha tabasamu kidogo. So tunaenda umenuna afu akashtukia tulikuwa na mgogoro. Wa Makonde, ile iftari yote iliyokuwa hapa iko wapi? Kwa hiyo wewe umemaliza iftari yote hapa. Sisi tukale wapi?
Yaani bwana Somo, unapisikia utu na utulivu nji huo. Yaani huo nji huo na utulivu bwana wewe. Yaani ujue kwamba huo nji huo na utulivu. Ona nili watu. Utu na utulivu.
Eh. Huu kweli utu na utulivu.
Kunoga futari bwana we. Yaani kijiji hiki watu wanajua kupika futari kweli yani. Futari ya mbone nanoa ukila. We. Hatari kweli yani. Hapa nje natamani hata Ramadhani ichelewe chelewe kuisha hivi. Niendelee kula futari nzuri nzuri. Mambo haya.
Kaka, toka uanze kufunga sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa unafuturu. Wewe huwa unafuturu wapi?
Nafuturu wapi? Unaona kunukia nini? Eh? Nanukia nini?
Sasa mimi nakuuliza wapi huwa unaenda kufuturu, wewe unanukisha mikono yako. Ili iweje?
Kwani wewe hapo lipi nani? Senje umeona kunukia vitu vinanoge. Mimi nakula vitu vinanoge huko. Futari za maana. Kama hujui nangu njinume. Napi hangaika, napi pambana kutafuta futari. Umelewe?
Sasa hizo futari unazopita kuzitafuta, mbona hapa nyumbani hauzileti mimi nizione? Futari gani? Wewe unaenda kula huko barabarani. Sasa wewe unafunga nini? Si dhambi tu unafanya hapa.
Nikuletee wewe umefunga. Wewe hapo wewe pika nani daku hiyo, mimi nile kaka yako siku, jiniamuka usubuhi chitumbo nde. Niende kuhangaika huko kutafuta futari tena. Mimi nakula futari ya maana wewe. Si futari za mataputapu hizi. Watu wanajua kupika futari, ninakula nangu. Mimi sili futari kama hizi unajua wako. We pika hapo. Na kama unataka kujua mimi ninakifuturu wapi, njina wewe ufunge. Sawa? Ukifunga tu utajua nangu ninakifuturu wapi. Watu tunakula futari za maana huko wewe. Tunakula futari zinanoga. Za mbone watu wanajua kupika. Mimi nile hapo napika pika wewe si vyeleweka. Huko watu tunakula vitu vya maana wewe.
Mungu atusamehe tu. Mungu atusamehe. Ramadhani nao siishe jamani. Watu tumechoka kufanya stari zetu kwa kujificha jamani. Nachoka jamani. Kunguru? Kunguru katoka wapi? Mbona nanyewa? Ha. Kunguru gani anakunywa kinyesi cha majivu? Uchawi huu jamani. Ndo malaika wameanza kunifuata mapema hiyo yote. Ah! MC Jeba, wewe ndo kunguru? Sasa kama watu Waislamu wenzangu wote mnakunywa mitungi, mnavuta sigara, wengine wanakula vichakani. Sasa kuna wakwenda mbinguni kweli?
Kausha, kausha. Sitangaze.
Nisitangaze. Mimi baba, friji langu bovu tu, labda nikwambie. Sema mwanangu, uko juu umependeza. Yaani mtu akipita hata hapa barabarani hawezi akajua kama ni wewe. Mtu anajua fenesi hili limevalishwa nguo. Baba we mfupi.
Baba, hiyo dharau. Hiyo dharau.
Basi. Sasa mimi Jeba sinakwambia ukweli. Yaani wewe ungekuwa umevaa na nguo za kijani kabisa ungefanana na fenesi, na ungekuwa na chunusi, fenesi mtupu. Baba. Sema fresh. Vipi? Nikupe na hii baba ujimamba fai kabisa.
Hapana.
Ah, hii hamna. Hizi za wachache. Basi tu enjoy.
Ah, sawa.
Hii Ramadhani Mungu mwenyewe huko juu anasikitika. Tena kwa herufi kubwa kubwa. Watu wake akiangalia huku chini. Mungu tusamehe baba. Ile kufika nyumbani. Uwi, kumbe linama. Wewe nilipofika nyumbani nikakona mlimbwende ile kumvua nguo. Toba. Kumbe vipi, mbona unaniangalia? Nimejinyea au?
Wewe. Kwani wewe huoni mwezi mtukufu huu?
Sasa mwezi mtukufu sinauona ndio, kwani tatizo?
Sasa mbona unalewa mchana kama huu? Kwani wewe ufungi Ramadhani wewe?
Wewe Makonde una hakika sijafunga mimi?
Sasa kufunga kati umelewa kama hivyo, napi kulola tongo lipitoka kule. Unapita kunesa nesa njia nzima hii kweli? Unafika mpaka hivi somo utaacha lini wewe pombe wewe?
Hapo kwenye kuacha pombe, pombe siachi. Labda siku moja kile kishikaji cha kwenye konyagi kile kimefanya hivi, kikishusha mikono, siku hiyo hiyo naacha pombe. Understand?
Sasa wewe yule nsela yule likala hivi yule, wewe utamuweza wewe yule? Mpaka kuja kususa hivi lini yule? Wenzako wanakufa kila siku, wanakisema mpaka yule asuse nkono. Nji wala asusi, nji jamaa mikang'anala pale pale kila siku hataki kutoka. Wewe utaoza mapafu, utakufa, tutakuzika wewe. Kama nji unansubiri nsela yule atelemuse nkono wake chini.
Ipo siku tu huyo mshikaji atashusha mikono. Akishusha tu hiyo siku, na mimi siku hiyo naacha pombe. Sawa Makonde, mimi kufunga nimefunga. Ila tu shida, nyie hapa kijijini hamjanijua mimi. Jamani, mimi nimezaliwaga mlevi automatiki. Nimekunywa kama sijanywa, nikinywa kama sijanywa pia. Nimefunga baba.
We bwana Somo hujafunga, wewe mtu alifunga huwezi kuwa hivyo hata kidogo wewe.
Mimi nimefunga. Mpaka niongee na makalio baba ndo waamini nimefunga. Ah!
Sasa kama umefunga nelo chungu cha ngapi?
Leo chungu cha 9.
Cha 9?
Cha 8 basi.
Yaani nelo chungu cha 8 kweli?
Nimefunga. Haya, wewe chungu cha ngapi?
Nelo. Sasa nelo senje chungu cha 55.
Ha! Mtume. Leo chungu cha 55.
Sasa
Ah, Makonde. Leo chungu cha 55. Ah! Kufika 100 sio leo. Kwa kumbe jana ilikuwa cha 54.
Sasa jana chungu cha 54, leo chungu cha 55.
Alafu leo 55.
Ndio.
Ah, kweli.
Senjimana nakwambia wewe una akili. We akili una njimana.
Akili ninazo. Wewe una akili kunizidi mimi wewe?
Ba. Sasa unapinilola hivi. Unaona tu kwamba nangu nsomi. Eh? We akili uzitoe wapi na pombe kama hizo?
Sawa, nakuuliza swali basi.
Sasa we mlevi kama wewe uniulize nangu swali kweli bwana Somo wewe? Una swali gani la kuniuliza mimi nilisoma mimi?
Ah, wewe si akili unazo? Nakuuliza swali, wewe si ukubali, shida iko wapi?
Bwana uliza bwana, niondoke na pombe zako hizo.
Sawa. Mtoto mdogo anaitwa mchanga. Mtu mzima ataitwaje?
Mtoto mdogo?
Mtoto mdogo mchanga.
Sasa kama mtoto mdogo mchanga pale ukichukua hii kwenye kuchanganya kule senje mchanga mtu mzima kokoto.
La haula. Mtu mzima kokoto. Ah, akili una. We Makonde na kuzidi akili. Kubali kataa.
Kweli we kudabodanga una hata akili kumbe. Kaji unaniuliza swali la mbona?
Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mazezeta, anafundisha wanafunzi wasio na akili mpaka wenye akili, alafu mimi sijasoma hata memko.
Nikuulize mimi swali la msomi.
Uliza.
Ndi kama sehemu alipiandika desi desi desi. Una akili. Majibu nji mawili, hapana au ndio. Wewe unatoa jibu gani?
Yaani deshi deshi sina akili.
Ndio.
Ah, Makonde hilo sio la darasani kweli?
Kwani mimi senje mwalimu?
Mbona kichwa kinachemka? Hapana.
Kweli hapana, we una akili. Hapo ndio nimejua kwamba hapana, we una akili mgonjwa wazimu. Nimejua we una akili.
Mimi sina akili. Baba, hivi uko kwenu hamna watu wazima kama mimi eh? Takutukana.
Wapi?
Naenda sokoni kununua vitu kwa ajili ya iftari.
Unaenda sokoni kununua futari?
Ndio.
Yaani che unaenda sokoni upo hivi?
Kwani hivi ina shida gani jamani? Kawaida tu kaka.
We hivi ulivi vanji kawaida. Yaani kawaida hii. Kawaida gani mpaka mimi kaka yako ninaona aibu kukuangalia hapa? We acha ujinga wewe. Tena acha kabisa ujinga wako. Uheshimu mwezi huu, mwezi wa kuheshimiwa huu wako. Sijui unanielewa wewe. Unakikwenda huko kubarabara watu wote wamefunga. Ah, unapitembea hivi. Unataka watu wakakumbile medi sasa hivi mchana mchana uwete.
Bwana kaka wewe na umezidi. Yaani vitu vidogo tu unamaindisha. Sasa kwani hapa kuna shida gani?
Yaani nangu jina maendesa. Unaniongele mambo ya kihuni. Eh?
Sina tu sasa hivi narudi.
Sasa unarudi katumi va hivyo. Yaani unataka unakikwenda huko kila mtu akikulola wako, jua sema mdogo wake Makonde yule. Lola lipi vaa vile. Wewe mimi sitaki kunidhalilisha kuntau wewe.
Na kaka nao unazingua bwana.
Yaani mimi ninazingua.
Bado unaendelea kutangola tu maneno yako yaseleweka. Toka hapo bwana, kavae nguo ndani humo. Wewe lofa kweli. Yaani wewe unapenda kutembea tembea uchi kama hivi. Mwezi kama huu wewe kweli.
Ya Rasuli, swalu alayhi. Ya Habibi, swalu alayhi. Ya Rasuli, swalu alayhi. Ya Habibi, swalu alayhi. Ya Rasuli, swalu alayhi.
Mke wangu. Ah, hiyo futari unasema umenitengea kwa.
Mangu nashangaa futari nimetenga hapa hapa. Sana nitakuwa amechukua.
Kwa hiyo unataka kuniambia futari imeyayuka, si ndio? Futari ina miguu, imetembea, imeenda kuzulula huko, si ndio?
Yaani ujue navurugwa kwa kweli. Nimetenga hapa hapa. Dakika mbili hizi sana nani atakuwa amechukua jamani mume wangu.
Sasa nani atakuwa amechukua mimi najuaje? Na wewe ndio umetenga, wewe ndio umepika, wewe ndio umeandaa kila kitu. Tamara, tulishamalizana mpenzi. Umekuwa ukiongea sana hizi siku mbili tatu, unataka pesa yako ya mahali nikumalizie. Nimekumalizia tayari. Sasa mbona drama zinaendelea? Shida iko wapi?
Mume wangu hapana, huu ni mchezo, kuna mtoto amenichezea. Kwa sababu natoka ndani natenga hapa hapa nakuja kukuita. Yaani dakika mbili hizi hizi mtu awe amechukua. Hapana kwa kweli.
Unajua ni bora kama kuna kitu chochote kipo ndani yako unishirikishe. Tamara, tuketi chini nieleze kabisa mume wangu kuna moja mbili tatu ili tuyamalize. Sasa kwa nini mambo yanakuwa hivi changanikieni sielewi jamani? Kwa mimi ninywe michai, mimaji, ninywe maji sasa. Na unajua nimefunga somu kali tangia asubuhi. Najua basi nakuja kufuturu chakula kitamu cha mke wangu mauzauza. Sitaki drama. Haya, kula wewe basi hayo mamaji yako ufurahi.
Ya Habibi, swalu alayhi.
Sasa nitakuwa amechukua futari hapa. Yaani kitendo cha dakika mbili tu kuingia ndani na kutoka futari hamna.
Yaani Ramadhani natamani ingekuwa hata mara mbili kwa mwaka.
Lakini sijachelewa sana ete. Nimewahi. Nimechelewa kidogo tu. Hapo nje ningekuta mambo fya.
Hapa baba leo nyoka halambi unga. Utaratibu wa wapi huu? Yaani unafika sehemu unakuta watu wanakula, unaanza kula. Hakuna hiyo.
Mme wangu, sio vizuri kukatazia mtu futari, hata Mungu hapendi.
Alafu kweli bwana Somo, msimu wa Ramadhani watu nja wakatazani kula. Kwanza unapemfutulisa mtu je unapata sawabu kwa Mungu huko. Wewe vipi sela wewe?
Baba, hata salamu.
Mama na wewe. Sasa salamu ya nini? Kwani wewe mimi unijui? Eh? Hao wote mimi wananijua hao. Hapa si tule kwanza. Mambo mengine yatakuja. Mambo ya salamu. Tutapiga story tu nyingi mpaka muda wa daku tunapiga daku. Yaani njoo hapa. No. Ngoja nini? Uje hapa kidogo uje.
Nani baba? Tena ishia huko huko. Yaani kwangu mimi nakupiga ngumi hiyo.
Ndio umefunga kwa nguvu kweli.
Kweli? Mtume.
Una moto. Tole wewe.